Media, sehemu sahihi ya kupata habari kamili za kweli na kwa wakati.
Sahihi. Kweli.
Tafadhali bonyeza subscribe.
Bonyeza subscribe.
Mheshimiwa Spika, niwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa ushirikiano ambao wamenipatia mimi na wenzangu wizarani, lakini kipekee kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Huduma na Maendeleo ya Jamii chini ya Mheshimiwa Peter Serukamba na makamu mwenyekiti Juma Nkamia. Kamati yetu imesheheni watu very committed, wadadisi, wafuatiliaji. Mheshimiwa Spika, zamani ilikuwa kamati hii haipendi, wakaipa jina Guantanamo, lakini imetokea kuwa ndio kamati bora na nzuri ambayo inajituma na kufanya kazi na wanajua kufuatilia masuala ya afya. Mheshimiwa Spika, niseme tumepokea michango na maoni ya waheshimiwa wabunge, na kubwa ni suala la katika bajeti hii ni suala la corona. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri amenisaidia kujibu katika baadhi ya hoja, kupima PPE. Labda nijibu suala la motisha kwa watumishi. Mheshimiwa Spika, hili tumelipokea na tumeanza katika baadhi ya halmashauri kuzielekeza halmashauri kutenga hostel kwa wale watumishi ambao pia wanatoa huduma katika isolation centers, wasirudi nyumbani, wakae kwenye hostel siku 14 ili pia wanapobadilisha wale wengine waweze pia kuwakinga familia zao wasipate maambukizi. Lakini pia tuna motisha ambao tunawapatia, hatujakamilisha kuwapatia zote, lakini tumeanza pia kutoa motisha kwa ajili ya watumishi. Kuna suala hili la mazishi, Mheshimiwa Spika, nakubaliana na Mheshimiwa Hasna Mwilima, hii sio Ebola, na changamoto iliyotokea hata miongozo, kwa sababu huu ugonjwa sayansi yake bado ni mpya, kwa hiyo kila siku kuna new information. Kwa hiyo tunalipokea, tutaendelea kulichambua na kulifanyia kazi. Na jana kwa mfano pia kulikuwa na maiti moja, nikaucheki na wataalamu wangu turuhusu kusafiri, lakini wakanishauri, mheshimiwa, kuna baadhi ya nchi imeonekana kwamba kuna watu wamekuwa contaminated wakati wa kuhendo, wakati wa kusafirisha na wakati wa kuzika. Lakini tunalipokea Mheshimiwa Spika, kwa sababu Watanzania pia wanapenda kuzika wapendwa wao katika maeneo ambayo wanajua wataenda kila mwaka kwenda kusafisha makaburi, kwenda kuwatilia ubani. Kuhusu elimu, tumepokea ushauri, tutaendelea kutoa elimu kuhusu corona. Tumeanza kutoa vyombo kupitia vyombo vya habari elimu ya afya kwa umma, pia tumetoa kupitia TV na radio na social media. Na kubwa amelisema Mheshimiwa Oscar Mukasa na wewe Mheshimiwa Spika, it's about kubadilisha tabia. Na mimi niseme waheshimiwa wabunge, corona itakuwepo, lazima tujifunze kuishi na corona. Na kubwa ni kutokuwa na hofu, bali kuchukua tahadhari ya kujikinga na maambukizi. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu Mheshimiwa Spika. Tumeanza kutumia watu wanaitwa community health workers ambao tumeshawarasimisha rasmi katika jiji la Dar es Salaam na Benjamin Mkapa tumeajiri 400, lakini pia tunatumia vikundi vya kijamii. Kwa hiyo lengo letu kila halmashauri tutakuwa na community health workers katika ngazi ya vitongoji, pamoja na mambo ya corona, lakini pia watahamasisha mambo ya malaria, kifua kikuu, afya ya mama na mtoto. Lakini pia Mheshimiwa Spika, tutaendelea kutoa elimu kuhusu matumizi ya tiba asili, tusidharau. Tunacho wizara kitengo cha tiba asili na tiba mbadala. Kwa hiyo kubwa ni kutoa maelekezo sahihi na elimu sahihi kwa wananchi jinsi ya kujikinga na janga hili. Rafiki yangu Pareso amesema suala hili hatukujiandaa. Naibu Waziri amesema vizuri. WHO walifanya assessment. Tuliandaa contingency plan yetu, preparedness na response kwa COVID-19. Lakini amesema pia Mwigulu, hili ni janga. Hizo nchi zenye kila uwezo tunaona jinsi wanavyohangaika. Kwa hiyo tulikuwa na a very good contingency and response plan ya COVID-19. WHO wakatuambia katika nchi za SADC Tanzania tuko vizuri. Tena wakatumia neno well prepared, tukasema no, labda when you compare Tanzania with other countries in the region. Kwa hiyo tulijiandaa katika level ambayo tulijiandaa, na ndio maana tulifundisha wataalam, ndio maana tulinunua vifaa tiba, ndio maana tuliandaa maabara yetu kwa ajili ya kupima ugonjwa wa corona. Lakini mwisho wa siku ni janga, tumeona wenye uwezo tu wanahangaika. Kwa hiyo sisi tutaendelea kama alivyosema naibu waziri kuchukua kila hatua ambayo ili kupunguza madhara na hatari ya ugonjwa huu. Suala jingine anasema rafiki yangu Pareso kwamba hili ni la kisiasa, tunalifanya kisiasa. Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wabunge, lolote ambalo mimi naongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu anaongea, tunakuwa tumepata ushauri wa wataalamu. Tuna National Technical Task Force ambayo inaongozwa na mganga mkuu wa serikali.
Mwenyekiti mwenza ni WHO, ina wataalamu wa kila masuala ya ufuatiliaji wa magonjwa, wataalamu wa maabara, wataalamu wa case management, matibabu, wataalamu wa risk communication, community engagement. Kwa tunao mfumo mzuri wa nchi wa kuhakikisha kwamba tuna respondi kwenye corona. Lakini Mheshimiwa Spika, nakubaliana na wewe, sasa tushuke kule chini kwenye ngazi ya mitaa, kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya vijiji kuhakikisha kila mtu anashiriki katika mapambano haya. Limezungumzwa swala ya ushiriki wa Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu wabunge, hivi tunataka rais, tumemuona ameongea zaidi ya mara mbili, amemteua Mheshimiwa Waziri Mkuu kuwa ndio mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya kupambana na korona. Mheshimiwa Waziri Mkuu amefanya mengi chini ya miongozo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia Mheshimiwa Rais amefuta mbio za mwenge. Hivi ilishatokea kwenye historia ya Tanzania? Tumefunga shule, vyuo na vyuo vikuu na vyuo vya awali. Tumezuia safari za nje, tumezuia michezo na matamasha ya utamaduni. Mheshimiwa Spika, panapofanyika hatua tunatakiwa kupongeza, lakini sio vibaya kutoa ushauri wa hatua zaidi, na sisi tuko tayari kama serikali kupokea ushauri wa kuchukua hatua zaidi kwa ajili ya kupambana na janga hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nizungumze jambo jingine ambalo wenzetu wameliongea, hili la usiri wa takwimu. Waziri Mkuu ameongea jana, mimi naongea. Tusipotoa mwanzoni mnaona kama kwanza watu wenyewe wachache. Sasa hivi tumeshinda kuliko nchi zingine za East Africa. Hivi tungekuwa tunaficha, tungetoa takwimu hizi ambazo tunaonyesha Tanzania tuna wagonjwa wengi kuliko nchi nyingine za Afrika Mashariki, tusingetoa hizo takwimu. Kwa hiyo hakuna usiri, tunatoa takwimu kadri ambavyo tunazipata kutoka maabara. Lakini pia tumejishauri, wataalamu wameniambia, waziri, huna haja ya kutoa takwimu kila siku. Obligation ya kwanza ya WHO ilikuwa ni kutoa taarifa ya kwanza ya kwamba tumepata kesi ya COVID-19 Tanzania, tumefanya identification. Kwa hizi tunakaa tunazichambua, tunatoa. Muhimu ni kutoa taarifa, na tunatoa taarifa na wala hatuna haja ya kufanya usiri kwenye hili. Hata hili la vifo, Mheshimiwa Spika, mimi narudia tena kusema sio kila kifo ni corona. TB, watu 61 kila siku Tanzania wanafariki kutokana na TB. Mheshimiwa Spika, hapa tumekaa leo Watanzania 61 wamefariki kutokana na TB. Malaria, Watanzania 6 leo wamefariki kutokana na malaria. Lakini kuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza, kisukari, magonjwa ya moyo na shinikizo la damu yameua takribani Watanzania, yanachangia 30%, asilimia 30 ya vifo vinavyotokea katika hospitali. Korona ipo na tunaendelea kutoa msisitizo kwa wananchi kuchukua hatua ya tahadhari ya kujikinga, kunawa mikono kwa sabuni na maji tiririka, kuepuka mikusanyiko na misongamano isiyo ya lazima. Kuna pamoja na mengine ambayo tunasisitiza ni kujitenga. Na hili la sanitizer amelizungumza nadhani Mheshimiwa Naibu Waziri. Kuna Mheshimiwa Haonga alisema kwamba sanitizer ni bei ghali. Actually tunashauri watu watumie maji tiririka na sabuni kuliko sanitizer. Sanitizer ni kama hakuna mahali au mazingira ya kunawa mikono. Mheshimiwa Spika, jingine ambalo nataka kulijibu katika masuala ya korona, swala hili ni janga linahitaji ushiriki wa kila mtu, na mimi narudia tena kuwashukuru wadau wetu wa ndani na nje ambao wamekuwa wakituunga mkono katika mapambano haya. Lakini pia tunawashukuru sana watoa huduma za afya kwa kujitoa kwao, hususan walio mstari wa mbele. Amelisema vizuri naibu waziri. Pia pamoja na kwamba tutanunua PPE, lakini ni lazima pia watoa huduma za afya kuzingatia kanuni na miongozo ya udhibiti wa maambukizi IPC, Infection Prevention and Control, katika utoaji wa huduma. Mheshimiwa Spika, kabla hujanipigia kengele ya pili, yapo mambo sambamba na korona, nataka kueleza kwamba yapo mambo mengine ambayo yameongelewa katika mjadala huu. Naomba niwaahidi kwamba yote tutafanyia kazi. Kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii walizungumza masuala ya ustawi wa jamii ikiwemo kukamilisha mapitio ya sera ya wazee, kwa hiyo tutaifanyia kazi. Lakini pia wametutaka tushirikiane na Ofisi ya Rais TAMISEMI kuhimiza mamlaka ya serikali za mitaa kuajiri maafisa ustawi wa jamii. Lakini masuala pia mapambano dhidi ya mimba za utotoni tutaendelea Hatua kuendesha kampeni mbalimbali za kuelimisha jamii katika masuala ya ukatili. Kwa upande wa sekta ya afya, kamati pia imezungumza masuala ya kuboresha ya pili ya kwanza, okay. Masuala ya kukamilisha sheria ya bima ya afya. Mheshimiwa Spika, najua na hili ulilitaka sana, hata sisi wizarani tulilitaka sana. Kwa kweli ni jambo ambalo hata sisi linatunyong'onyesha kwamba tunamaliza bunge la 11 hatujaleta bungeni mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote, lakini watakaokuja wenzetu naamini watalikamilisha. Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tunaendelea kuwashukuru Watanzania wote kwa kutuunga mkono katika kuboresha huduma za afya, na kipekee ndugu zangu Watanzania wameona kazi kubwa na nzuri iliyofanywa na Rais Magufuli katika kuboresha huduma za afya. Kila mwenye macho haambiwi tazama, vituo vya afya vimejaa kila tarafa, hospitali za halmashauri zimejengwa, dawa zipo, huduma za matibabu ya kibingwa zinapatikana. Nimalize Mheshimiwa Spika, na mimi kwa kuendelea tena kuishukuru familia yangu kwa uvumilivu wao, kwa ustahimilivu wao, lakini kwa kunitia moyo katika utendaji wa kazi zangu. Kipekee ninakishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kupitia wanawake wa UWT wa mkoa wa Tanga kwa kunipa fursa ya kuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 10. Mheshimiwa Spika, na kwa chama changu, Chama cha Mapinduzi, watembee kifua mbele kwa sababu utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM katika utoaji wa huduma za afya imetekelezwa kwa kiasi kikubwa. Sina shaka kwamba Watanzania wataendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi, kumwamini mwenyekiti wa CCM Dr. John Pombe Magufuli ili aweze kuendeleza kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya katika kuleta mapinduzi makubwa ya utoaji wa huduma za afya nchini. Na kwa wananchi wa mkoa wa Tanga ninawashukuru sana kwa kuendelea kunilea, kwa kunipa ushirikiano mkubwa katika utendaji wa kazi zangu. Mheshimiwa Spika, kipekee nadhani wanawake wa UWT wa mkoa wa Tanga wamenilea, nimekuwa sasa, nadhani naweza kwenda sasa kugombania jimbo. Kwa hiyo na mimi natuma salamu Tanga mjini kwamba inshallah Mwenyezi Mungu akijali na mimi sitangazi nia, lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo naomba kutoa hoja. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Hoja imetolewa na hoja yenyewe inahusu kutangaza nia na imeungwa mkono.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.